Nadhani umezungumza jambo katika mawaidha kwamba kunako habari za makaburi. Katika habari za makaburi umetoa hadithi kwamba kuna hadithi ya Mtume kwamba imekataza kunako mtu kuswalia katika makaburi. Lakini shekhe, mimi sijafahamu katika utaratibu wa kuswalia makaburi, je, ilo kaburi inatakiwa liwepo ndani au liwepo pembeni au kiasi gani? Maana kuna sehemu nyingine utakuta kuna msikiti lakini makaburi yapo hatua kidogo. Kwa hiyo hili swala naomba uliweke sawa, nashindwa kulifahamu.
Sisi tunasema kwamba jawabu yake ni kama ifuatavyo, kwamba ni haramu. Kwanza lazima ifahamike kwamba ni haramu kwa Waislamu kujenga msikiti katika eneo la makaburi, kujenga msikiti katika eneo la makaburi, kwamba eneo hili ndio eneo la makaburi, alafu mtu akajenga msikiti katika eneo lile, kama kaujenga mbele au kajenga nyuma, kushoto au kulia, vile itakavyokuwa, haifai, ni jambo la haramu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo nitalisoma. Kadhalika ni haramu kuweka kaburi msikitini. Masala mengine hayo ni tofauti, tumeshafahamu tofauti ilipo. Ni haramu kuweka msikiti katika makaburi, yani msikiti ukajengwa katika makaburi. Ardhi asili yake ni nini? Makaburi. Ukaweka au ukaenda ukajenga msikiti pale, hili ni jambo la haramu, na unatakikana msikiti huo uvunjwe, unatakikana msikiti huo uvunjwe. Na vile vile ni haramu kuliweka kaburi msikitini, kuliweka kaburi msikitini. Ardhi ni wakfu kwa msikiti, kama ardhi hii na maeneo yake ya msikiti. Ni haramu kuweka kaburi katika eneo la msikiti, liko mbele, nyuma, kulia au kushoto au ndani au nje, popote pale ni haramu kuweka kaburi katika msikiti. Na ikifanyika hivyo, kaburi hilo itabidi liondolewe, kaburi hilo italazimu kuondolewa. Ama kaburi kuwa liko nje ya eneo la msikiti, ikawa baina ya msikiti na kaburi au makaburi kumetenganishwa, kama ni nyumba au barabara, ikafuatia baadaye kuna makaburi, hilo ni eneo liko nje na msikiti, na wala huambiwi kwamba umeswali kwenye makaburi. Na hadithi zinazoharamisha na kukataza na kuzungumzia suala hili masahaba wamezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingi ambazo zimefikia hadithi 14. Ziko hadithi zilizopokewa na Bibi Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha, kadhalika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Bajali, Jarir bin Abdullah al-Bajali, hadithi ya Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi na wengineo katika masahaba. Zote zinazungumzia masala ya makaburi. Kuna zile ambazo zinazozungumzia Banu Israila. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ulaika shirarul khalqi idha mata fihim ar-rajulu as-salihu ittakhadhu ala qabrihi masjida. Hao ni viumbe waovu. Ulaika shirarul khalqi, hao ni viumbe waovu. Kwa nini? Idha mata fihim ar-rajulu as-salihu, atakapokufa kwa wao mtu mwema, ittakhadhu ala qabrihi masjida, hujenga msikiti juu ya kaburi yake. Kwa hiyo kujenga msikiti kwenye makaburi ni jambo la haramu, na wenye kufanya hivyo ni watu ambao wanaitwa shirarul khalqi, watu waovu. Kadhalika asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu liyahuda wan nasara, amewalaani Mwenyezi Mungu Mayahudi na Manasara. Katika riwaya la'ana Allahu liyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wamefanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ardu kulluha masjida, au al-ardu kulluha masjid illa al-hammam wal-maqbara, ardhi yote ni msikiti isipokuwa katika choo, kadhalika makaburini. Kwa maana kwamba sehemu yenye makaburi haifai kuwa ni masjid, haifai kuwa ni masjid, kama vile ambavyo sehemu ya chooni mtu haruhusiwi kuswali. Sasa mtu anaweza kusema kwamba mbona kuna choo hapa? Kuswali ndani ya eneo la choo ni haramu, Na uharamu wa kuswali kwenye makaburi ni mkubwa zaidi kuliko kuswali chooni. Watu wanakushangaa, do, itakuwaje? Naam, kwa sababu kuswali chooni inahofiwa kwamba wewe unaweza kupata najisi kwa sababu ya najisi ya mahali. Ama kuswali kwenye makaburi kwa sababu ya shirki, kwa sababu ya shirki. Bila shaka najisi na shirki, shirki ni kubwa zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya makaburi, angalia anavyozungumza, la tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea makaburi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinunua ardhi ya msikiti wa Madina, kitu cha kwanza ilifukuliwa makaburi. Palikuwa na makaburi ya washirikina, yote yakafukuliwa, ndio ukajengwa msikiti, na hadithi zimethibiti katika hilo. Kwa hiyo si sawa sawa watu wamejenga msikiti kama hivi, alafu eti afa mtu sehemu za kuzikia zipo, aleta msikitini. Kwa nini aleta msikitini? Kwa nini mtu analeta msikitini aje azikwe msikitini? Kwa nini? Hakuna sehemu ya kuzika? Au ni ujeuri? Bila shaka huu ni ujeuri au kuna kitu kinachokusudiwa. Kwa hiyo tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuweka makaburi misikitini au kuweka msikiti kwenye kaburi. Jambo hilo halifai katika eneo la msikiti, haparuhusiwi kuwepo na kaburi. Wanawachuoni sasa wanazungumza nini kuhusu mtu anayeswali katika msikiti wenye makaburi? Wamekhtalifiana wanawachuoni. Kuna wanaosema kwamba ukiswali katika msikiti uliokuwa na makaburi mbele au nyuma, popote, katikati, nje, ndani, vyovyote itakavyokuwa, wanasema kwamba swala itasihi, lakini ni haramu tu, yani utapata dhambi. Na kuna wanaosema kwamba utapata madhambi na swala yako haisihi. Hatujalie tuchukue kauli hii iliyo nyepesi kwamba ukiswali katika eneo la makaburi swala itasihi, lakini unapata dhambi. Kuna faida gani sasa? Wewe ukiswali uandikiwe madhambi tu, wewe waswali uandikiwe thawabu, waswali uandikiwe madhambi. Kwa bila shaka watu waswali ili waandikiwe thawabu. Kwa ni watu kutahadhari na masala kama haya. Wallahu a'lam. Naam.